Tusome kitabu cha Waamuzi, watoto ya Mungu, kitabu cha Waamuzi. Twende kusoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16, sura ya 16, tusikie juu ya uzinifu, tusikie uzinifu iko inapeleka watu wapi? Kwa maana batu bengi abatamuona Mungu juu ya uzinifu. Makanisa mengi, bamama bengi, tunaua batoto yetu manyumba zetu juu ya uzinifu, bapapa na bamama. Uzinifu inakuwa kama kalanga dunia mzima. Dunia leo kama inaangamia, kama kanisa leo itabakia, batu bengi batabakia, ni kwa juu ya uzinifu. 17 na mstari wa 4, au tuanze Waamuzi 16 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, tusikie Bwana anasema nini juu ya uzinifu. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Akanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tutamuua. 3. Basi Samsoni akalala hata usiku na akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango ya mji na miimo yake miwili, akaingoa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule anaokabili Hermoni. 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake aliitwa Delila. 5. Samsoni akampenda mwanamke mmoja jina yake Delila. Wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi utakavyoweza kumshinda, upate kumfunga na kumtesa, tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali niambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. 8. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba akatavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenizihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia. Samsoni na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata Akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenizihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi saba vya nywele za kichwa changu katika mpande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akamngoa yule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wewe je kusema na kupenda ase, je aseme. Mwanamke akamwambia, wewe wawezaje kusema wanipenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenizihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuuzi roho yake akazikika hata kufa. Ndipo alimwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haujapita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnaziri wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya! Yo! Juu ya kichwa changu kamwe, kama mimi nimekuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikimnyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akasema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote yaliyo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini. Akamlaza usingizi magotini mwanamke malaya. Akamulaza magotini pake, kisha akamuita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujimnyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemuacha. Wafilisti wakamkamata, wakamngoa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa kifungo vya shaba, na naye alikuwa akisaga ngano katika gereza, lakini ile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Amen. Batoto ya Mungu, munasikia maneno ya Samsoni. Samsoni alikuwa mnaziri wa Mungu. Samsoni alikuwa mtumishi wa Mungu. Samsoni alikuwa nabii. Samsoni alikuwa mtumishi wa Mungu. Samsoni alikuwa na nguvu nyingi. Alikuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yake. Samsoni juu ya tamaa, yo Yesu wangu, juu ya tamaa ya mwanamke, tunarudia tena kwa uzinifu. Bumalaya sio uzuri watoto ya Mungu. Tamaa ya uzinifu ni balaa. Tamaa ya uzinifu unaua. Samsoni akampenda mwanamke umoja jina yake Delila. Ule mwanamke mwenye uko naye kahaba iko na kubembeleza juu, iko anatafuta nguvu zako, anatafuta nafsi yako.
Ule mwanamke mwenye iko na kubembeleza papa, achana na ule mwanamke, iko na kudanganya ili atafute nguvu zako, apeleke nguvu zako, apeleke baraka zako. Haleluya, apeleke baraka zako. Mama, ule bwana mwenye iko anakuandikia ka message "I love you", na uko na bwanako kukitanda, "Nakupenda, nakupenda", ule bwana anakudanganya. Mwenye anakupenda ni ule papa mwenye uko nalala naye. Ule bwana anakudanganya, hakupendi. Iko anakuandikia ka message na unatoka mwese unaenda kuongea kuwese, "Tutaonana kesho." Tutaonana wapi? Kule hotele, kule ile fasi, unitumie adresi, nitumie hivi na hivi. Unaona, ule bwana anakudanganya mama, anatafuta nguvu zako, anatafuta baraka zako, anatafuta watoto yako ili angamize watoto yako, ili angamize nyumba yako. Hange na bumalaya bwa inje, hange na bapapa ba inje, hange na bamama ba inje. Aseme Samsoni alikuwa naziri, alipata mwanamke, tamaa ya mwanamke kamukamata, akampenda mwanamke jina yake Delila. Delila akambembeleza kama gisi ule bwana leo iko na kubembeleza, kama gisi ule mwanamke nje papa iko na kubembeleza. Delila iko nje, iko na kudanganya ili atoshe nguvu zako zenye uko nazo, ili apeleke baraka zako, atafute nafsi yako, uangamie milele na milele, ulaniwe ndani ya maisha yako, ulaniwe na watoto yako, ulaniwe kizazi kyako kyote. Delila akambembeleza Samsoni, Samsoni akamudanganya, Samsoni akamudanganya, lakini ilifika mwisho juu ya kubembelezwa, akatoa siri zote. Bafilisti bakamkamata Delila akamulalisha kumakwise. Ndio Biblia inasema Delila akamulalisha hapa kumakwise, papa nalala hapa kumakwise. Bamama, muko munasikia siri za bumalaya? Tuko tunaacha babwana yetu bana babala huko nje, tuko tunashindwa kufanya mapenzi na babwana yetu, kuonesha babwana yetu mapenzi. Badelila biko nje, biko wanabapatia mapenzi, anamlalisha papa kumakwise yake. Siku gani ushamkamata bwana yako analala kumakwise? Ukishangia mchumba ni sura ya kazi, unasirika, ushatoka kumafigo, unasirika, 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 hata hamu ya kukamata bwana yako na umubembeleze. Biko banabeba babwana yetu juu ya kubabembeleza. Si ba mama benye tunaolewa hatujua kubembeleza babwana, na njo bana badelila biko wanapeleka babwana yetu. Sikia, Delila alimubembeleza tena ku give up. Samson alimudanganya turu ya kwanza, turu ya pili, turu ya tatu. Samson anamudanganya Delila ku give up. Delila akasema mpaka itaeleweka, mpaka nitabeba nguvu zake, mpaka nitamufikisha mwisho. Ule mwanamke iko na kutafuta papa ili aweze kukufikisha mpaka mwisho, mpaka kunyang'anye nguvu zako. Malaya nje ya kwake ana give up, hata kama bwana amupigie simu ye peke, mwanamke hata give up, atatafuta chini yulu mpaka amwangushe. Njo gisi bapapa leo wetu baliko wanaanguka na buzinifu na bamalaya biko na babembeleza kule, pengine haiko papa alikuwa anajikatalia yake, lakini Delila juu iko na mission ya shetani, anafanya nguvu yote anamubembeleza papa. Ule papa anafanya nini? Anakamatika. Na kukua kukamatika, bali mubembeleza. Si bamama tunaolewa, tunakatala kubembeleza babwana yetu. Tujifunze kuwa malaya, tujifunze kuwa Delila, tubembeleze bapapa betu, tuwapende, tuwabembeleze. Tusitie hasira mbele, tusitie hasira mbele. Hasira ni ya kwanza kuua mapenzi, ya kuua mahusiano. Hasira inaua mapatano, inaua mahusiano. Hasira inaua vitu vingi. Sikia Delila. Delila akamubembeleza, akamutia kumagoti yake. Njo kisi Biblia inasema, mseme mama aliniona iko nasema mabetizi. Ninasema mambo ya Biblia. Akamutia kumakwise yake. Wakati alitia kumakwise yake, Samsoni akarejea na mapenzi. Samsoni akatoa siri. Kutoa siri, bakamukamata. Kumbuka Delila alikuwa shampatia franga. Ukimuweza tu, franga hizi tutakupatia. Akaita Wafilisti, mkuya alishinipatia siri zake zote, mkuye mumukamate sasa. Balikuya bakamukamata, bakamutobola macho, bakamutobola macho, bakamubeba mpaka mugereza. Wakati walimutobola macho, wakati yenye balimukamata, nguvu hana tena, juu alitoa siri yake pale pale. Biblia inanambia seme Mungu akamwacha, Mungu akamwacha Samson. Njo gisi leo Batumishi ya Mungu, Mungu alishabaacha. Makanisa mingi Mungu haiko, alishaacha makanisa mingi. Ulikuwa unaomba uombaki tena, ulikuwa unahubiri na upako lakini haubiri tena, ulikuwa unajazwa Roho Mtakatifu haujazwe tena Roho Mtakatifu. Kanisa zinakuwa baridi, kanisa zinakuwa baridi, baimbaji wanaimba kimwili, batumishi wanahubiri kimwili, batu wanaomba kimwili, batu wanafanya vyote kimwili. Juu ya nini? Bwana alishatoka juu ya uzinifu. Ukifanya uzinifu, Bwana nakutoka. Ukifanya uzinifu, Bwana nakutoka. Samsoni alikuwa nabii. Samsoni alikuwa mtumishi wa Mungu. Samsoni alikuwa na nguvu mingi, alikuwa na uwezo wa kupiga watu 1,000 ye peke. Lakini wakati Bwana alimuacha juu ya uzinifu, wakati unazini kuko mikoshi pale, wakati unazini kuko kuachwa na Mungu, wakati unazini kuko kifo pale, wakati unazini kuko kufa, wakati unazini kuko kuangamia, kuko kuachwa na Bwana. Wakati unazini, mtoto wa Mungu, kuko kuachwa na Bwana. Uzinifu ni hatari. Kila wakati unazini, kifo kitaingia munyumba yako, mikoshi na balaa itaingia munyumba yako. Tena utakufa kimwili na unakufa kiroho, unakufa hapa na unakufa uzima wa milele, unakosa yote. Amen, amen, watoto ya Mungu. Samsoni Mungu alimuacha na alikuwa nabii, alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu tena munaziri. Alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini Mungu alimuacha. Mungu alimuacha. Njoo maana kama leo mko mnaona watoto ya Mungu makanisa, watu wakubali juu ya bumalaya, uzinifu. Ukivala buchi, Bwana anakuacha, ni uzinifu. Ukivala pantalo, Bwana anakuacha, ni uzinifu. Ukitia matilo yako ma makeup, ni uzinifu, Bwana atakuacha. Hauwezi kuwa na Bwana, hauwezi kujazwa na Roho Mtakatifu, hauwezi kujazwa na Roho Mtakatifu, hauwezi kujazwa na Roho Mtakatifu wakati unafanya uzinifu. Ukienda kinyume na mapenzi ya Mungu, weye unafanya uzinifu. Unafanya uzinifu. Twende kusoma katika kitabu cha Mezali, Mezali 6, Mezali 6. Twende tunamaliza, watoto ya Mungu. Hapa niko nasema usafi wa kanisa kutokana na nini? Uzinifu. Uzinifu ya bamama, uzinifu ya bapapa. Uzinifu iko inaleta kifo, inaleta mikoshi mu manyumba. Kanisa, Bwana anataka kanisa iwe safi. Usafi wa kanisa, usafi wa kanisa. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mezali, Mezali 6, Mezali sura ya 6 na mstari wake wa 20. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mezali 6 na mstari wake wa 20 mpaka mstari wake wa 35. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nitasoma na wewe peke usome, kamate Biblia yako usome, usikie gisi Bwana anasema hapa. Nasoma kwa jina la Yesu. 20 nasema nini? Mwanangu, mwanangu, shika maagizo ya baba yako. Haleluya, asante Bwana. Wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima. Jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatakuzungumza nawe, yatakuzunguka nawe. Maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru. Na maonyo ya kumwandalisha mtu ni njia ya uzima, ya kulinde na mwanamke. Amena, munasikia watoto ya Mungu? Ya kulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yako. Maana kwa malaya mtu Hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Na kahaba humuwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Haleluya! Je, mtu aweza kuchukua moto kukifua pake na nguo zake zisiteketeye? Je, mtu aweza kukanyanga makala ya moto na nyayo zake zisiungue? Ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake. Kila mtu amugusaye huyo atakuwa na hatia. Kila mtu agusaye mwanamke wa jirani yake atakuwa na hatia. Watu hawadharau mwivi akiiba ili kujishibisha iwapo aona njaa, lakini akipatikana atalipa mara saba. Atoa mali yote ya nyumba yake. Mtu aziniye na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafunika. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumiwa siku ya kujilipiza kisasi. Hatakubali ukombozi wao wote, wala hatakuwa radhi ujapomlipa vitu vyote. Batoto ya Mungu, munasikia? Mezali dada, Mezali 6. Ni Mezali 6 Mezali sura ya 6 na mstari wa 20 mpaka 35. Tunasoma tena kitabu cha Kumbukumbu. Kitabu cha Kumbukumbu 22. Kitabu cha Kumbukumbu 22. Kitabu cha Kumbukumbu 22 na mstari wake wa 22 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo, watoto wetu tunamaliza. Akifumaniwa, sikia. Tuanzie hapa kwa 21. Tuanzie hapa kwa 21 ndio tusikie mzuri. Tusome mzuri tusikie. Tuko hapa juu ya ukahaba. Na wamtoe nje yule kijana mlangoni pa nyumba ya baba yake, na waume wa mji wake wampige kwa mawe hata afe, kwa vile alivyofanya upumbavu katika Israeli, kwa kufanya ukahaba katika nyumba ya baba yake, ndipo atakavyoondoa uovu katikati yako. 22. Akifumaniwa mtu mume, haleluya, akifumaniwa, munasikia 22, watoto ya Mungu. Akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliolewa na mume, na wote na wafe wote wawili. Munasikia? Mtu akifumaniwa na mwanamke, mtu akifumaniwa na mwanaume, mtu akifanya bumalaya akilala na mwanamke, akifumaniwa na mwanamume, Biblia inasema hivi, afe. Aseme na wafe wote wawili, bote wawili wakufe. Mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye, ndivyo atakavyoondoa uovu katika Israeli. Pakiwa na kijana aliye mwanamwali. Amena. Bakifanya uzinifu, bakifumaniwa, bote bakufe. Njo maana batu biko wanakufa. Mama, ukifumaniwa, ukifanya bumalaya na bwana wa nje, unakufa. Bwana, ukifanya bumalaya na bibi wa nje, unakufa. Njo maana ubarikiwe. Njo maana watoto yako banakuwa viwelewele. Njo maana maproje zako zote hazikamatiki. Unatumika sa vile utumike. Hauna pesa. Vitu havikamatiki ndani ya maisha yako. Maprobleme, amani munyumba hamuna. Maprobleme na watu. Weye njo unakuwa hivi. Juu ya nini? Uzinifu, ukahaba unaua. Biblia inasema bote wawili wakufe. Mama, pengine uko natia makeup na ulisha kufa. Pengine uko natia kabelo mkichwa na ulisha kufa. Pengine uko natembeza gari ya mzuri na ulisha kufa. Biblia inasema bote wawili wakufe.
Unajiona unangara, unangara, unapakala makeup, unavala mzuri, uko na nyumba mzuri, gari ya mzuri, unawaza njo uzima. Biblia inasema ulishakufa, ulishakufa katika kiroho. Yesu akikuya hautanyakuliwa, na kama unakufa na Yesu hayakuya, unaenda kuangamia milele na milele. Njo kifo kenye Bwana anasema hapa, bote wawili wakufe. Bwana akienda nje anakufa, bibi akienda nje anakufa. Tunaenda kuvesi ya mwisho, tunaenda kuvesi ya mwisho. Tufungule kitabu cha Walawi 20, Walawi 20, Walawi 20 na mstari wake wa 10 mpaka 17. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Walawi 20 na mstari wake wa 10. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, namu yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Na mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake ameifunua utupu wa babaye, wote wawili hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Na mtu mume akilala na mkewe mwanamke, wote wawili hakika watauawa, wamefanya yaliyo uchafuko, damu yao itakuwa juu yao. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Tena mtu mume akimwoa mke pamoja na mama yake ni uovu mkuu, atachomwa moto, naye mume na hao wanawake pia, ili kwamba usiwe uovu kati yenu. Tena mtu mume akilala na nyama, hakika atauawa, naye mtamuua huyo mnyama. Tena mwanamke akimkaribia mnyama yeyote na kulala pamoja naye, mtamuua huyo mwanamke na mnyama pia, hakika watauawa, damu yao itakuwa ni juu yao. Amen. Batoto ya Mungu, munasikia mambo ya uzinifu, munasikia mambo ya uzinifu, munasikia mambo ya uzinifu. Munasikia mambo ya uzinifu. Mambo ya uzinifu ni balaa. Biblia inasema mutakufa. Njo maana kanisa zilishakufa, njo maana kanisa zilishakufa juu ya uzinifu. Anasema mutakufa, ijapokuwa uko munyumba ya mzuri, ijapokuwa unatembelea gari ya mzuri, ijapokuwa akaunti yako ina hela franga, ulishakufa kiroho, ulishakufa. Bwana iko nakuona maiti, ulishaoza. Uko unatembea, unaenda, unaenda, unavoyage, unafanya nini, ulishakufa. Haleluya, asante Bwana. Bwana anasema ulishakufa. Mama, papa, ulishakufa. Ukahaba ni balaa, uzinifu ni balaa, lakini batu banaiona kama kalanga. Uzinifu ulishaenea, ulishaenea mu manyumba. Aseme uzinifu unanyonya maisha yako. Zambi ya zinaa inanyonya maisha yako, inanyonya. Zambi ya ukahaba, zambi ya bumalaya inanyonya maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Maisha ya zinaa inanyonya maisha yako ya kimwili. Maisha ya zinaa inanyonya maisha yako ya kiroho. Munasikia gisi Samusoni, Samusoni maisha, zambi ya zinaa ilinyonya macho yake, ilinyonya macho yake, ikanyonya nguvu zake. Samusoni akajikuta hana nguvu tena. Samusoni akajikuta hana nguvu. Juu ya nini? Zambi ya zinaa ikanyonya macho yake, ikanyonya nguvu zako, kama gisi leo zinaa inanyonya watoto yako, Inanyonya uchumi wako. Zina inanyonya baraka zako, inanyonya watoto yako, inanyonya damu yako, inanyonya pesa zako, inanyonya okovu yako. Zina inanyonya maisha yako ya kiroho, inanyonya maombi yako, inanyonya kufunga kwako, inanyonya kuhubiri kwako, inanyonya maisha yako, utakaso wako mbele ya Mungu, inanyonya kazi yako. Zinaa inanyonya maisha ya mwanadamu. Haleluya, asante Bwana. Zinaa inanyonya maisha ya mwanadamu. Zinaa ni mbaya, tulishasikia hapa mambo yote gisi, tulishasoma mavesi za mingi hapa. Nawaza munasikia nguvu, munasikia madhara ya zinaa. Batoto yako watakufa, batoto yako watakufa juu ya zinaa. Batoto yako watakuwa biwelewele juu ya zinaa. Batoto yako watakuwa bavuta bangi juu ya zinaa. Biblia inasema ikamwambia Daudi, mpanga utaondoka ndani ya nyumba yako, mikoshi na balaa itaondoka mu nyumba yako. Juu ya nini? Uzinifu, uzinifu. Mama, acha kuwabalana na babwana ba nje, biko wananyonya maisha yako. Papa, acha kuzinifu, unaacha mama munyumba kunafanya bumalaya nje. Delila iko ananyonya maisha yako, ananyonya nguvu zako, ananyonya kazi zako, ananyonya baraka zako. Hata upate franga yako, gari yako ni maprobleme kila siku, gari yako ni maaksida kila siku, amani munyumba hakuna, maprobleme mufamilia, hauna amani, magonjwa, magonjwa aishe munyumba yako. Uzinifu, zambi ya zina inanyonya maisha yetu, inanyonya batoto yetu, banakuwa bashindikana juu ya bumalaya yangu yenye niko nafanya, juu ya bumalaya papa iko nafanya, batoto banashindikana. Kanisa leo karama mukanisa haziko. Kanisa batu baoseme kwa lugha, kanisa bajazwe na Roho Mtakatifu, kanisa zinakuwa baridi, kanisa baongee na Mungu tena. Aseme wakati Delila alimkamata Samsoni, Wafilisti wakamunyonya macho, aseme Bwana akamwacha. Kumbuka Samsoni alikuwa mnaziri wa Bwana tangu ndani ya tumbo la mama yake. Aseme bakamunyonya macho Wafilisti, Bwana akamwacha. Njo maana usishangale auombaki tena, Bwana amekuacha. Usishangale hauna nguvu tena ya kuomba, nguvu ya kukesha, nguvu ya kusoma, nguvu ya kufanya vifungo katika kiroho, ya kuhubiri na upako, hauna nayo tena, hauna shauku tena ya Mungu. Bwana amekuacha. Angalia ni uzinifu gani ulifanya. Uzinifu haiko kulala tu mwanamke na mwanaume. Uzinifu iko mambo mengi. Ukivala pantalo unafanya uzinifu, ukitia kabelo unafanya uzinifu, ukipakala tilo unafanya uzinifu, ukipakala verni unafanya uzinifu. Utakufa maisha yako ya kiroho. Unatia makope, hii makope wanatia kapa kumacho, batu wanatia makope kumacho. Wakati unatia makope yako kumacho utakufa. Biblia inasema utakufa, kwa maana maisha yako ya kiroho ulikuwa unaona vizio, ulikuwa unapata maono ya Bwana. Bwana anasema macho yako, zinaa imenyonya macho yako, hautaona tena vizio, hautaona tena maono. Utakuwa unalala unalamuka, unasahau ndoto zako. Unalala unalamuka, unasahau maono yako. Bwana hatasema na wewe tena. Bwana anakuacha wakati unazini, wakati unafanya uzinifu. Bwana anasema hapa, kufa utakufa. Bwana akamwambia Daudi, nitakusamehe, lakini upanga hautatoka mu nyumba yako. Mafamilia mingi upanga iko mu manyumba zao. Mafamilia mingi upanga huko mu manyumba. Upanga huko unakata watoto, unakata uchumi, unakata amani, unakata, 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 munaanza kamata balozi, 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 balozi abalogake mtu mwenye alishajiloga. Ukishajiloga, mlozi hana business na wewe. Mlozi anaendaka tafuta kwenye kuko clean. Anaendaka tafuta kuloga kwenye mtu hayalogewa. Njo anapenda afunge vya kufunga. Lakini wewe ulishajiloga, hana business na wewe. Wewe ulishakuwa mtu wao. Kwa maana kunatembea ndani ya njia zabo. Sasa hapana kukamata bulozi wakati batoto yako wanakuwa viwelewele. Wakati watoto yako wanakuwa babandi bavuta bangi. Wakati watoto yako wanakusahau.
Wakati batoto yako habakupatie, batoto yako habakuheshimu, batoto yako banakuwa viwelewele, batoto yako hawasome masomo bamalize, batoto yako habaolewe, batoto yako ni maprobleme, batoto yako ni nini? Hapana, kamata balozi. Kumbuka ile bumalaya yenye ulifanya. Uko unafanya bumalaya na uko na bwana munyumba. Uko nalala na wanaume nje, wanakuandikia ka message, ndakuya tutaonana kesho kwa hoteli. Nitumie adresse. Alishalala asikie. Hasikie. Kuko Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi anasikia na anaona, anakurekodi. Njo mwenye atakuua. Njo mwenye atakuletea nguvu ya kupotea. Atakuletea mikoshi na balaa. Bwana anataka tufanye nini? Anataka tutubu. Anataka tutubu. Ukiendelea hapa katika kitabu cha Waamuzi utasikia gisi Samsoni, mwisho ya Samsoni ilikuwa hai. Penda kusoma historia ya Bwana. Penda kusoma Biblia, utasikia historia. Utasikia mambo yote gisi iko hapa. Bwana anataka tutubu wakati tunafanya bumalaya. Wakati tunafanya bumalaya tutubu. Ule bwana muko naye achana naye. Ule bibi wa watu uko naye achana naye. Bwana anasema atamutoa zarani, atakamata jirani atalala naye. Anasema ulilalana naye kwa siri, lakini yeye atakutosha zarani. Ndio gisa anasema katika kitabu cha Samueli. Anasema nitapatia mke wako jirani atalala naye. Nitampatia bwana yako jirani atalala naye. Kwa maana kitendo kenye ulifanya ni machukizo mbele ya Mungu. Anasema ulifanya kwa siri, lakini Bwana ataitoa nje tena, atalala naye. Israeli yote itaona katika jua kutwa. Tuwe makini. Bwana anatuita tuache bumalaya, tuache uzinifu. Uzinifu ni zambi yote enye Bwana anataka. Uzinifu ni mambo ya kulala bibi na bwana. Uzinifu ni kila kitu kyokyote kile kenye tunafanya kiko nyuma na sheria za Mungu. Zambi ya uzinifu inaua. Mungu awabariki sana. Zambi ya uzinifu inaua. Unakuwa kipande cha mkate cha kuoza. Hata uvale mzuri, hata uangare mzuri, hata ufanye modele gani, hata ukue modele gani, hata utembelee gari ya modele gani, hata ukue wa modele gani, hata ukue na pesa za modele gani, umekufa. Biblia inasema umekufa usipotubu. Bwana anatuambia nini? Tunamaliza, tunaenda kwa vesi yetu ya mwisho katika kitabu cha Ufunuo. Bwana anataka kukwambia ya mwisho na bye bye, tunamalizana. Nilishaongea mengi watoto ya Mungu. Twende katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2. Tunaenda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wake wa 5. Sikia venye Bwana anakwambia ufanye. Bwana anakwambia nini na ile uzinifu yenye uko unafanya mama, ile ukahaba yenye tuko tunafanya si mama, tunawaza bwana yetu abayue, lakini Bwana wa majeshi anayua na anasikia na iko anaona kokote kule kwenye uko unavifanyia marandevu unafanya nini. Bwana banakupatia mimba ya mtoto wa watu kule, mimba banacha kubabesha mamimba kule, unaileta munyumba, bwanako iko analea mtoto mwenye haiko wake. Umekufa. Haleluya, asante Bwana, umekufa. Ule mtoto atakuwa mwiba katika nyumba ile. Ule mtoto atakuwa adui katika benzake mule munyumba. Kwa maana Bwana anasema utakufa. Na ule mtoto Bwana anasema atamuua. Haleluya, asante Bwana. Bwana anataka nini kwetu sasa na uzinifu yenye tuko tunafanya? Mabumalaya yenye tuko tunafanya. Bwana anataka nini? Bapapa bumalaya. Bumalaya bapapa, bumalaya, bumalaya. Unaua bibi ya mwenzako, unaua bwana mwenzako juu kamate bibi yake. Unaua mwanamke mwenzako juu kamate bwana yake. Biblia inasema utakufa. Njoo bwana watu biko wanakufa na biko wanatembea. Mko unaona watu washapakala machoko, banakuwa weupe, banakuwa banapakala matiro, makabelo, mabaze, mabaze. Na batu ni maiti. Batu ni mikuoza. Macho ya mwili tunamuona na ngara. Bwana iko anamuona ni mkate ya kuoza. Mkate ya kuoza Bwana iko anakuona uko maiti, kifo. Magharibi ya leo Bwana anakuita Bwana ananiita. Sikia, Bwana anataka sema na weye magharibi ya leo. Weye muzinifu, wende ukatubu. Batoto benye ulishatia munyumba, babongo, babuizi, babumalaya, unatia munyumba, unadanganyishia bwana yako. Bamama mutubu na zambi ya kuzembea babwana bongo na mamimba. Mutubu ile kitendo, amutamuona Mungu. Mko mnabeba mamimba nje, mnazipatia bapapa, mnabapakala. Bapapa biko wanakomalisha watoto benye biko babo, madamu yenye iko ya batoto yabo. Mutatoa hesabu mbele ya Bwana. Yesu anakuya, ni mtakatifu. Anasema usafi wa kanisa. Bila usafi wa kanisa, bila utakatifu wa kanisa, hautamuona Mungu, hautanyakuliwa naye. Anasema tujiangalie, anasema tujiangalie. Tusome katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wake wa 5. Bwana anataka kusema na mie, anataka sema na wewe mama, anataka sema na wewe baba, anataka sema na wewe dada, anataka sema na wewe kijana. Sikiliza kisa anasema, sura ya 5 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi kumbuka ni wapi ulikuanguka ukatubu. Kumbuka ni wapi ulifanya ukahaba. Kumbuka ni bwana gani ulilala naye. Kumbuka ni bwana gani ulilala naye, ulizini naye. Hapana kujisabisha, kwa maana Bwana anayua, anamerikodi. Na kama unasahabu, mwambie Baba nikumbushe. Hiyo jibu Bwana atakukumbusha. Kama Mungu akwake anakujibu mahitaji yote unamuombaka, ukimwambia Baba nikumbushe ile Bwana nilalaka naye, hiyo moya hiyo maombi Bwana atakukumbusha. Tunaombaka Bwana tujibu yake. Wewe piga magoti uombe, mwambie Baba nikumbushe Bwana nilalaka naye ile mwezi wa 6 au hii mwezi wa kwanza. Bwana atakukumbusha. Juu ya nini? Juu ya nini Bwana atakukumbusha? Anakataa kukujibu ile mambo yote yenye unamuombaka kila siku na kesho na kesho akujibu. Juu ya nini atakujibu ile hiyo, atakujibu hiyo ombi? Atakujibu kwa maana anasema hafurahishwe na kifo cha wenye dhambi. Hafurahishwe na kifo cha wenye dhambi. Anataka sie bote tuifikie toba. Anataka sie bote tutubu ili sie bote tuurithi ufalme wa milele. Bwana hataki ukose umilele. Bwana hataki mimi nikose mbingu. Bwana hataki wewe ukose. Na ndio maana Bwana atakujibu kwa haraka. Ukimwambia Baba nikumbuke, nikumbushe Baba. Nikumbushe Baba, Baba atakukumbusha juu anakupenda. Angali ule ule hayabadilika. Anakupenda. Me hapendi ile bumalaya yenye kunafanya. Sikia gisa anasema. Anasema kumbuka. Oh Baba, asante Bwana. Uko mwema Baba. Na njoo maana uko Mungu. Njoo maana unaitwa Mungu. Njoo maana unaitwa Mungu. Basi kumbuka ni wapi ulikuanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Kumbuka ni wapi ulipofanya bumalaya. Kumbuka ni wapi kwenye ulizini. Kumbuka mabali watoto wako 5 wa wapi mwenye haiko wa bwana yako. Anasema kumbuka, na kama ukumbuke piga magoti, mwambie Bwana nikumbushe. Mwa watoto 5 mwenye haiko wa bwana wangu ni wa wapi Baba, mimi nasahau. Haleluya, asante Bwana. Bwana atakukumbusha, tukwambia ule haiko wako mbebe mwenye naye. Kama ukufanya vile, Bwana anasema atakuja kwako. Haleluya, asante Bwana. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Bwana anataka tutubu. Hataki vitu vingine. Business ya Mungu anataka kutubu tu. Hataki hizo pesa zenye uko unatolea mayatima. Hataki hizo pesa zenye uko unakulisha mama yako, baba yako. Hataki hizo masadaka uko unatoa mkanisa. Machakumi kila siku uko busy kutoa chakumi, kutoa masadaka, kusaidia mkanisa, kukoropa mkanisa, kuimba, kufanya nini, kufanya nini. Bwana hana shida vile vitu vyote. Bwana anataka utubu. Bwana anataka urudie. Bwana anasema urudie. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Ukienda katika kitabu cha Zaburi, twende haraka haraka kitabu cha Zaburi. Zaburi 51 Zaburi 51 na mstari wake wa 17. Twende haraka haraka watoto ya Mungu tumalize mavesi nayo inaanza kuya haraka haraka mbio mbio, banduku yangu. Munisamee. 51. 51 kitabu cha Zaburi. Sikia gisi Bwana anasema, anakuambia magharibi ya leo, we mwenyewe kuna katala kutubu. Sasa nikitubu itakuwa aibu, nyumba wangu utakufa, bwanangu atanifukuza, nimwambie kabisa mie, nimwambie mtoto sio wake, Bwana njoo nyumba unaisha. Kisiowezekana kwa wanadamu kinawezekana kwa Mungu. Twende kwa kitabu cha Zaburi 51 na sura yake ya 17. Sikia nikutie moyo magharibi ya leo. Anasema hivi, 17 anasema hivi. 51 17 anasema nini? 17 anasema nini? Mstari wa 17 anasema hivi, zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, ndio sadaka ya Mungu, sio vile vile unafanya, sio vile vile unafanya. Niko natoa akosi nitoe sana, ndio Bwana atanisikilia huruma. Bongo yako. Bwana ni mtakatifu, anataka usafi wa kanisa, anataka utakatifu, anataka usafi. Hana shida na pesa zako, hana shida na vyako vyote vyenye unafanya, hataki, hataki, hataki. Bwana anataka roho yenyewe vunjika. Anasema moyo, tunasoma kwa jina la Yesu. Zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Bwana anasema, unasikia? Roho yenye kuvunjika Bwana anasema hata izarau. Roho yenye kutubu Bwana hata izarau. Ndio maana magharibi ya leo Bwana anakuita na ile bumalaya yako uko nayo na ile buzinifu yenye uko nayo, achana na kale kabwana ke uko nako, achana na kale kapapa kenye uko nako mama, kale kagarso kenye ko kanakusumbua, achana nako, achana nako, kwa maana batoto yako watakufa na wewe peke utakufa kiroho na kimwili. Bwana anasema kumbuka wapi kwenye ulianguka, ukayafanye tena matendo yako ya kwanza, ukatubu, ukaongeze kufanya tena yale mazuri, uache yale mabaya. Kwa upendo wa Bwana anatuambia, watoto yangu, angalia kwenye mulianguka, mukaweze kutubu. Anasema vile juu ya nini? Anasema juu anakupenda, juu ananipenda, ili nisiweze kwenda jehanamu, kwa maana anasema hafurahie kifo cha wenye dhambi. Mungu awabariki. Nimeshaongea mengi na mimi nafunga Biblia yangu juu nikiwakia naifungula mavesi zitakuya mingi mingi hapa na mimi nakesha mpaka asubuhi. Baba nisaidie Baba. Tunafunga Biblia, maneno inaishia pale. Ba mama, Mungu awabariki. Na waza tunasikia maneno mingi enye Bwana anasema hapa. Anasema na mie, anasema na familia yangu, anasema na watoto yangu, anasema na watoto yako, anasema na wewe, anasema na papa wako, anasema na papa wangu, anasema dunia mzima. Na ndio maana kama una share video, unamtumikia Mungu, haiko mie, ni kazi ya Mungu. Usipo share business yako ile, kama utashare, Mungu atakubariki, unapaza injili isonge mbele. Mungu akubariki sana katika mafundisho yetu magharibi ya leo. Nilitaka kukwambia tu kanisa takatifu ndio itaingia mbinguni. Kanisa takatifu ndio itaingia mbinguni. Usafi wa kanisa. Kama leo batu wanaanza ubiri kimwili, batu wanaanza ongea kimwili, tunafanya kila kitu kimwili, mazoea, kuomba kimwili, kusoma Biblia kimwili, kufunga vifungo kimwili, mazoea. Ndio maana Roho Mtakatifu alishanyamaza kwetu. Makanisa mingi iko inaenda kupotea. Muangalie tu makanisa, mko mnaona maraundi, mko mnaona ile makanisa hii. Hakuna Mungu, haiko tena. Mungu amewaacha. Kila siku kifanya zambi, Bwana munaachana wazima. Samsoni walimuacha. Na Bwana anasema ukizini lazima utakufa usipotubu. Kisha kuzini yako omba msamaha. Mariage mingi, mabunyumba mingi. Njo maana tukisoma katika kitabu cha Wakorinto, sasa inaisha, kitabu cha Wakorinto, Paulo akasema ingelikuwa heri kila mtu angeishi kama gisi mimi niko, usiolewe wala kuoa, lakini haiko obligatoire. Ukipenda unaoa, ukipenda unaolewa. Lakini Paulo akapendekeza akasema ingelikuwa heri mwanaume asimguse mwanamke na mwanamke asimguse mwanaume. Juu ya nini? Juu ya zinaa. Kwa maana kitu zinaa na manyumba mengi, mabunyumba yanaenda jehanamu. Ndio maana mko mnaona mtu aseme aolewe.
Njo maana batu be unaona baolewe, mubaache baikale yao bila kuolewa. Kama mtu anakwambia sitaki kuolewa, achana naye. Kwa maana kuolewa iko na mambo mengi. Kuolewa batu bengi wataenda jehanamu. Ndoa mingi ziko zinaenda kujehenamu. Juu ya kufa nini? Juu ya kuolewa. Batu bote na mimi nataka niolewe. Nataka bunyumba, nataka bunyumba, utaenda jehanamu juu ya bunyumba. Na ndio maana Paulo akasema ingelikuwa heri mubakie gisi yeye alibakia. Kwa maana aliona mbele, aliona kisema bunyumba mingi iko napeleka watu jehanamu. Wakati mama unaingia munyumba, Biblia inasema hauna amri juu ya mwili wako. Me wewe uko natilia Bwana mipaka, uko na muhesabilia masiku. Nasitaki leo, nasitaki leo, nasitaki leo. Biblia inasema hauna amri juu ya mwili wako. Ukishasema hautaki na unavunja mwili, au yaenda jehanamu, utaenda jehanamu. Kwa maana umeshavunja. Biblia inasema nini? Hauna amri juu ya mwili wako. Meweye uko na bare, una bare, sitaki leo, sitaki leo, nachoka. Ile kuchoka yako itakupeleka jehanamu. Kwa maana au kusikia venye Bwana anasema. Na ndio maana ba mariage za mingi bengi banaolewa mabunyumba tunazitaka. Baba nataka ndoa. Eske ile ndoa uko tayari kuikala mwele ndoa? Uko tayari? Unajua ndoa, ngoja nikwambie ndoa. Ukiingia mundoa, jamais kutoka. Kama unaingia mundoa, bakia mundoa. Ndoa iko sa vile jehenamu. Jehenamu kuko mulango wa kuingilia, lakini hakuna mulango wa kutoka. Mundoa kuko mulango wa kuingia mundoa, me hakuna mulango wa kutoka. Ukiingia kundoa hakuna kutoka. Ndio maana mimi nasemaka ndoa iko sa vile jehenamu. Kama unaingia mundoa, bakia mule mule mundoa, bia kupana matalaka. Bwana anasema anachukia divorce, anachukia kuachana. Na kama anachukia kuachana, utabakia mule, kifo kitabatenganisha. Ndoa iko kama jehenamu. Maana jehenamu, fasi ya kuingia gate utaiona. Ukishaingia mule, tafuta gate ya kutoka, hutaionaka. Na njoo gisi tuikale si ba mama ku nyumba. Ukikala kundoa, ikala mule, usiangalie mlango wa kutoka tena. Ingia na unaingia sama unaingia jehenamu. Basi Mungu awabariki sana. Na ndio maana Bwana anasema kila mtu na awe na bibi yake na awe na bwana yake. Lakini ndoa za mingi ziko zinaenda jehenamu. Ukiona mtu anaikala bila kuolewa, anasema mimi sitaki kuolewa, ukatale kuolewa na usifanye uzinifu. Ukifanya uzinifu na ukatala kuolewa, utaenda jehenamu. Katala kuolewa na uachane na wanaume na babwana wote na baboyfriend wote, achana nao. Funga mwili wako, kwa maana nayo ni karama. Ni karama kuikala bila bwana. Mbona unaweza kila mtu anawezaka? Hii matamaisha ya dunia mzima, hivi malaya. Ukiona mwenzako anaikala miaka 10, miaka 20 bila bwana, anaikala bila boyfriend, bila wowote ule, ye peke anaikala, ule iko na karama ya Bwana. Kwa maana mimi unaweza karama tu, karama ni kusema kwa lugha, ni kutabiri. Karama ziko. Ile ni karama Bwana alimupa. Juu wengi hawawezaki. Mai, miezi 2, miezi 3. Kwani tafuta nguo boyfriend, sitaweza yangu. Mgongo kila niluma. Ni karama kuikala bila bibi. Ukiona mwanaume anaikala kama iko mzima na buzima bwake bila mwanamke, bila boyfriend, ujue kama ule iko na karama ya Bwana, amemupa karama. Kama yenye Paulo alipewa. Paulo alikuwa na karama, aliishi bila, alikufa bila mtoto, alikufa bila kuzala, alikufa bila mwanamke. Alikuwa na karama ya Bwana. Ukiona mwenzako vile ujue kuna karama. Na ndio maana ukiona mtu anajikatalake kuolewa, msimufosi kuolewa. Msimufosi kuolewa, muache ikale vile mke utafanya tu, mshaurie asizini, asiende kufanyana ukahaba kule, ataenda kumoto wa milele. Na pale ya kuweka ukahaba, pale ya kuweka tamaa, atafute Bwana moya ikale naye kuliko kufanya umalaya. Mungu awabariki. Hii ilikuwa ni habari ya uzinifu. Uzinifu ni balaa, inaua, inaleta vifo, inafunga baraka za milango, milango ya baraka yako yote inakufa, hautafanyikiwaka, na ukifanyikiwa vinaenda na mai, havitakuwa na mazao, havitakuwa na faida mu maisha yako. Juu ya nini? Uzinifu. Mungu awabariki. Bye. Ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie mama aliniona. Mungu awabariki sana. Njoo neno yenye Bwana alituletea magharibi ya leo. Tutaenda kumshukuru Mungu aweze kutuwezesha, maana sie peke hatutaweza. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Baba. Asante Bwana, kwa maana mie peke singeliweza Bwana. Umeniwezesha, umenitia nguvu Baba, ulikuwa pamoja nami. Na ninasema asante Baba. Baba, mafundisho haya Baba ni ya kwako, na gisi ni ya kwako Bwana. Baba, acha yaende yazame ndani ya mioyo ya wamama. Acha yaende yazame ndani ya mioyo ya watoto wetu.
Acha yaende yazame ndani ya mioyo ya waume zetu Bwana. Haleluya, asante Bwana. Baba, acha maneno haya yawe na nguvu ndani ya maisha yetu Bwana. Baba yetu, ninakuita magharibi ya leo Papa, umesema hakuna aliyekuja kwako akarudia jinsi alivyokuwa. Acha wamama wote walikuwa mahali hapa na kila atakayesikia saa ingine Baba, basi toke gisi walikuwa waweze kupokea kitu kutoka kwako Bwana, baweze kutubu, kwa maana tusipotubu Baba tutakufa kama gisi umesema Bwana. Simama Baba, uanze gusa mioyo ya wamama, gusa mioyo za watoto wetu, gusa mioyo za wababa, gusa familia zetu Bwana, gusa familia zetu, gusa watoto wetu Baba, utuguse tuweze kutubu ikiwa tumefanya mazambi mbele zako, ikiwa tumezini Baba tuweze kutubu, ikiwa tuko na babwana babatu tuweze kubarudisha, ikiwa tuko na babibi babatu tuweze kubarudisha. Baba tusaidie, hatutaweza sie peke. Roho Bwana shuka uweze kusaidia wamama, wanza gusa Baba, gusa wamama, wapatie moyo wa kutubu, gusa ulimwengu mzima, ulimwengu wote umegandamizwa na zina Papa, gusa roho za ulimwengu mzima, gusa Baba, wapatie moyo wa kutubu Baba, maana wao peke wataweza Bwana. Ndani ya neno lako Bwana umesema hakuna aliyekuja kwako bila kumjalia Baba, anza gusa Baba. Ukasema hakuna aliyekuja kwako bila wewe kumvuta Bwana. Anza vuta wa mama, uzavuta wa baba, uzavuta wa dada, vuta ulimwengu mzima Baba. Ngole gisi ulimwengu mzima unaenda kupotea juu ya uzinifu Bwana, juu ya zina Bwana. Simama Bwana, anza kutugusa Baba, tupe moyo wa kutubu Baba, hatutaweza sie peke Bwana, kama gisi umemtia Farao moyo mgumu akakatala kuachilia wana wa Israeli. Baba, sisi hatutaki mioyo migumu, tunataka tupatie mioyo ya nyama, mioyo mipya, mioyo ya kuregea, mioyo mipya Bwana, tuweze kutubu Bwana. Toa mioyo ya majiwe ndani ya wamama, toa mioyo ya majiwe ndani ya wababa, toa mioyo ya lijiwe ndani mwetu, ndani ya watoto wetu, tupatie mioyo mipya Bwana, tuweze kuwa na mioyo mipya, tuweze kutubu Bwana, tuweze kutubu Bwana, tukurudilie, tukafanye matendo yetu ya kwanza. Baba, tunakushukuru kwa maana uko pamoja nasi magharibi ya leo. Asante Baba kwa maana umetuonekania. Acha damu yako Bwana iweze kufunika mafundisho haya yote, ifunike video hii Bwana, damu yako ifunike kila mama aliyekuwa mahali hapa, ifunike kila baba aliyekuwa mahali hapa, kila dada aliyekuwa hapa Baba, wafunike na damu yako, baonekanie Baba, wapatie moyo wa kutubu Baba, banapolala kokote kwenye watakuwa Baba, wewe ndio unagusa mioyo yao, wewe ndio unawapatia zamiri Baba, wewe ndio unagusa, unagusa, unagusa kila mahali kwenye banaenda Bwana, gusa baweze Baba, bila bo peke hawataweza Baba, anza kugusa, gusa Bwana, gusa Bwana Baba, baweze kuwa na moyo wa kutubu Bwana, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Damu yako inufunike na mimi mahali papo niliko, damu yako ifunike sauti yangu, ifunike uso wangu, ifunike kila kitu kyote Bwana, itufunike sisi wote Bwana. Tunakushukuru Baba. Damu yako Bwana ifunike mafundisho hii, ifunike video hii. Chochote kisio kwa mapenzi yako Bwana tunakiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Atakayegusa video hii Bwana aanze kukugusa wewe Bwana, mbele ya kugusa hii video Bwana, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini Bwana. Asante Bwana kwa maana tumeanza na wewe kama Alfa, tunamaliza na wewe kama Omega. Tunaomba machache Bwana kupitia jina lako Yesu Kristo. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako. Tunasema amen. Mungu awabariki sana.